Hali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina ni Desdery Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo wa wastani unatarajiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa mawimbi makubwa hususan katika maeneo ya mwambao wa pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi. Hivyo wananchi wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo uvuvi na usafirishaji wanatakiwa kuchukua hatua stahiki ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Hali ya baridi bado inatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kitarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe. Na kwa usiku wa leo, matarajio yetu kuwa maeneo mengi ya nchi yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla, isipokuwa maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na hapo kesho, mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Mara tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua inayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kaskazini ya bahari ya Hindi isipokuwa mkoa wa Morogoro tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Arusha, Manyara, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, hali kadhalika na maeneo yanayopatikana katika pwani ya kusini ya bahari ya Hindi tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa karibu tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Hali ya mvua inatarajiwa katika mkoa wa Dar es Salaam katika siku nne zinazokuja, wakati katika mkoa wa Dodoma vipindi vya jua vinatarajiwa kuendelea kushamiri katika siku nne zijazo. Hali kadhalika katika mkoa wa Mwanza hali hii bado inaendelea kuonekana. Mkoa wa Kilimanjaro vipindi vya jua katika siku nne zinazokuja. Mkoa wa Mbeya napo hali ya ukavu inaendelea kushamiri katika siku nne zinazokuja. Hali hii inaonekana pia katika mkoa wa Morogoro ambapo vipindi vya ukavu vinatarajiwa kuendelea kuonekana hasa pia katika mkoa wa Arusha. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tuna la ziada hadi wakati mwingine, asanteni.